Naweza kumudu majukumu yote kama mama na huko nikiwa barabarani, kwa sababu nimesema kwamba kazi ya udereva ni kama kazi nyingine. Kwa hiyo nafanya majukumu ya nyumbani, lakini pia nafanya na majukumu ya kazi.
Una lipi la kumwambia yule mwanamama ambaye anakuangalia saa hii amekaa pale?
Nililonalo la kumwambia mwanamama ambaye amekaa pale anaangalia wanawake tunafanya nini, ni kuomba tu kuongeza nguvu kwa wanawake, hususan kwa vijana wadogo ambao labda wanategemea elimu za sekondari au zaidi ya hiyo elimu, lakini pia hata kazi ya udereva inafanyika vizuri. Kwenye swala la ajira, ajira inakuwa ni sumbufu sana kupata madereva wanawake. Ndio maana tumeamua kutengeneza umoja ili tujulikane kwa wingi, watu wajue kwamba hii kazi tunaweza kuifanya. Ndio maana hata leo tumeweza kufanya maonyesho, watu wamepita na mabasi, wamepita na lori, kuonyesha kwamba hii kazi inawezekana kuifanya. Swala changamoto kila mahali ipo. Wanawake madereva wako makini kwa sababu kwanza ni mama wa familia. Anawaza mengi na watoto na wazazi, kwa hiyo anapofanya ile kazi. Na kwa sababu tumezaliwa sisi ni watu ambao tunakaa kwa vitu vingi. Kwa hiyo hata kwenye swala la udereva tunaonekana tuko vizuri kwa sababu ni mfumo ambao tumeumbwa tukiwa hivyo. Hata kwenye familia zetu kina mama tuna unyenyekevu tofauti na wanaume. Nawaambia tu waione ni kitu cha kawaida, ni kama vile umesomesha mwanao kuwa daktari. Kwa hiyo hata kwenye kazi ya udereva na yenyewe waione kama kazi nyingine, ambao na sisi tumejitengeneza kitu ambacho tunataka tuzalishe wanawake wengine wengi zaidi kuliko ambao umewaona leo.
Hapa nipo na mwanadada ambaye ni miongoni mwa madereva wanawake Tanzania. Nione kwamba kitu gani kilichoweza kumshawishi, kitu gani kimemsukuma mpaka akaamua kuacha kazi nyingine zozote kwenda kuwa dereva. Ni vitu vichache, ni watu wachache sana na ni kitu ambacho ni nadra kukisikia. Mimi leo nimekuwa very surprised na hii kitu. Dada, karibu, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ndekwa Ching'ole.
Aha, Ndekwa, mtazamaji wangu wa Photoa TV ambaye anakusikiliza saa hii anataka kujua ni kitu gani hasa ambacho kilikusukuma wewe kuacha kazi nyingine zote na kuweza kuingia kwenye kazi hii ya udereva.
Kwanza kabisa mimi napenda tu kuendesha magari, lakini pia ukiangalia wanawake wamekuwa wachache sana kwenye hii sekta ya udereva. Kwa hiyo kilichonisukuma kuingia kwenye hii fani ni ile kuongeza ile nguvu ya wanawake kuonekana kwenye jamii kwamba kazi zote tunaweza kufanya.
Na siku ile ya kwanza nataka kujua ndio unaingia barabarani sasa umepewa lile ndinga, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria kinarani kwenye akili yako?
Yaani kwanza kabisa nilikuwa nasikia tu raha. Ni kama vile mtu unavyoendesha pikipiki, unavyozidi kuongeza mafuta ndio unavyozidi kusikia raha. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikia raha, nilikuwa najiona fahari, watu wakiniona, wananisimamisha, wananisalimia, basi nilikuwa najisikia raha sana.
Mpaka sasa ni safari gani ndefu ambayo umeenda unasema yes, hii kweli najivunia kutoka nimeanza kazi hii, ni masafa marefu ambayo kweli nimeweza kufika?
Tuliwahi kutoka Dar es Salaam tukaenda Kigoma.
Wow, hongera sana.
Asante.
Lakini pia unawezaje kumudu kazi za nyumbani ukiwa kama mama na kufanya majukumu yako, kumhudumia mume wako, lakini vile vile na kutoathiri kazi yako? Ni kwa namna gani unaweza? Ni mbinu gani ambayo unaitumia? Kuna siri gani hapo katikati?
Kila kitu lazima uweke ratiba. Nikijiwekea ratiba yangu ya kazi, kwa mfano nikiwa ratiba yangu ya udereva naenda mpaka mida fulani, lakini kuna siku lazima nifanye kazi zangu za nyumbani, kuna siku za kupumzika. Napokuwa nimepumzika, kwa hiyo nakuwa naihudumia familia yangu.
Na je, ni changamoto gani unayokumbana nayo hasa kwenye upande wa watu wanaokuzunguka, jamii inayokuzunguka? Kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho ni nadra sana. Je, kuna namna yoyote ya mitazamo tofauti juu yako kwenye familia, hata kwenye jamii ambayo inakuzunguka?
Familia yangu haina mtazamo hasi, hata jamii pia haina mtazamo hasi. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa wanafikiria labda kazi hii ni ya wanaume tu, bwana wameshindikana, lakini ni ukweli kwamba hatujashindikana, ni tunafanya kazi kama kazi zingine tu.
Ni kwa nini mnasifika kwamba kuwa makini sana barabarani tofauti na wanaume? Kuna siri gani hapo kati yenu nyie na magari?
Unajua madereva, yani tuseme wanawake wengi ni wana hofu. Kwa hiyo unapokuwa unaendesha gari lazima uwe unatazama vitu. Ndio maana naambia unatakiwa uendeshe, tumia V. Kwa hiyo utaangalia huku na huku uone jinsi gani ya kupita, kupishana na watu. Kwa hiyo lazima uwe makini, na ukitegemea wewe una familia, una mama, una baba, una watoto, una mume. Kwa hiyo lazima uendeshe kwa makini huku ukifikiria familia yako.
Una kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtazamaji wangu wa Photoa TV mchana huu ambacho anaweza akajifunza na akatoka nalo hapo, ikiwa kama ni changamoto kwake aende kuifanyia kazi, ambaye amekaa nyumbani anasema kwamba hawezi kufanya kazi, ajira hamna, kazi ni ngumu?
Kwa kweli mimi nawakaribisha tu kwenye hii sekta ya udereva. Udereva yani ni fani kama fani zingine. Kwa mfano mimi hapa nimesomea accounts, lakini niliachana na swala la accounts nikaingia kwenye udereva. Kwa hiyo nawakaribisha jamii na wote ambao wananitazama, jamani, kazi ya udereva ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye sekta hii, na pia sisi kwenye chama chetu wakipendezwa wanaweza kujiunga.